Tulisema mimi ndio senior counsel. Ukienda pale kwa YouTube nini, kwa TikTok wanifuata pale, ni ile ile OG, sijabadilisha. OG Senior Counsel. Mimi ndio mtetezi ya wanawake Kenya and abroad. Mimi ni mtetezi ya wanawake Kenya and abroad. Ma single mothers, ma mingle, wale wana mingle, wale waliwacha mabwana zao, wale maboyfriend zao waliwawacha, wale maajane. Mimi ndio mtetezi zenu. Mimi ndio mtetezi ya wanawake dunia nzima, Kenya and abroad. Yeah, ukiwa na jambo, just drop your comment there. I will reach where you are right now. So, vile vile, we need now, tunafaa tuchangamuke. Pesa ambayo niko nayo, niko na 2750. 2750. Na nilisema hadi ifike 10 ndio natuma. Sio maneno na kutuma pesa ndogo ndogo kwa simu ya mtu. Na tunachanga pesa vizuri. Alafu natumia Dave na hata anasema amepata hata baada ya kutoka milimani hakusema kwa sababu aliona hiyo pesa iliingia ni kidogo. Ndio maana haikusemwa. Manake angepata kweli angenipigia. Anapeka Simon, Uncle Simeon nilipata kitu hata baada ya kutoka mlimani angesema Uncle Simeon nilipata pesa ulitumia hapa 2000 na ilitoka kwa kina nani? Ilitoka kwa mafans. Sasa ndio maana niposa nikasema let's contribute this money. Ikifika 10,000 we are going to send that money because imebaki 70,000 na Dave pia hajarudi kuchanga tena. So that was not my topic. Mimi niko hapa kushukuru sana Bravo kwa kazi ambayo amefanya na kwa nguvu ambayo amejitolea kusaidia pale. Ndio maana nikiona hiyo nataka Bravo contributiwe without any apology. He need to be contributed for without any apology. Eh? Acontributiwe without any apology. Hiyo pesa ifike haraka Bravo akue. Alafu Fred, saa hii usilete waskari hapo wewe. Usilete waskari kwa Bravo. Leta waskari wako kwa hao magaidi. Bravo sio magaidi tena. Bravo sio gaidi tena. I'm warning you. Nilisikia mahali umesema atamuka hapo twende. That's very arrogant. That's arrogant statement. That's very arrogant statement. Fred, that's very arrogant statement. In fact, kwa wale wanawake na watetea, Bravo nitaweka hapo kama mwanaume mmoja tu namtetea dunia nzima. Bravo nakutetea. Kwa wale wanawake wote dunia nzima, nimekuweka hapo tena, wewe wa pili sasa. You're not a woman but I'm nakutetea. You say, see, I don't want to see anybody harassing you. I don't want to see Fred harassing you. Mambo ya kukuambia siamuka hapo twende. I don't want people to use that word. Kwa nini sitaki kutumia hiyo maneno? Because Bravo has changed completely. Hadi mtume ameingia kwa roho yake, anamtumia. Sasa ukizidi kutumia haya maneno arrogant words, unanikasirisha. Sina mabawa. Lakini ningekuwa na mabawa, ningekuja hapo nikupige makofi. Hii umeona venye Bravo ameng'ang'ana na huyu jamaa. Akamweka kakunywa maji. Wakati Senior Dave na Fred anang'ang'ana na mtu mmoja. Bravo yeye amechukua mtu mmoja akaweka hivi. Bravo has changed completely. Na sitaki kusikia sijui anapelekwa court, sijui anatolewa na bond. Hiyo ni upusi. Hiyo ni upusi ya kutafuta pesa kwa mtu. The moment umepeleka Bravo kwa sela tena atafutiwe bond. Atafute bond ni wakina nani? Atafute bond na wakina nani? Tell me. Bravo anatafutia bond na wakina nani? Okay. Unajua saa zingine nazongea hapa ni kumbe ni munielewe. Wacha nitoe nguo. Ndio munielewe vizuri. We, mimi sitaki mtu akisapiga simu. By the way, let me tell you something. I want you to be mature.
Wale wanapiganga simu. Ukipiga mtu simu mara mbili amekataa kuchukua, usipige tena. Utakuwa mpumbavu, utakuwa mjinga, utakuwa confused, utakuwa arrogant, utakuwa illiterate, utakuwa mtu ambaye hajielewi. Mtu akikumpigia simu mara mbili, mara moja hajashika, mara ya pili hajashika, leave that person. Leave that person. Wana wengine wanapiga hadi 20 times. Okay, we are proceeding. The tactics which Bravo used and Senior Dave used was very nice tactics. And I like it 100%. These people, they're very dangerous. Nyinyi mumeona malori zinakuja kwa, wanakuja hapo kwa kware kuchukua kokoto. And in fact, the mind of Bravo's mind may change completely. It's not now one of the Gahidi. It's not one of the Gahidi. Ndio maana nikisema nasikia sijui watu wengine wanasema ati Bravo atapelekwa court atolewe na bond. Wakati unapeleka Bravo station ili atolewe na bond, unataka nani akuja umtolee? Wewe umejua Bravo pesa zake zote ziliisha, ama unatafuta njia ili afunge maisha? Because the moment umekosa pesa, mambo yako ni kufungwa maisha. Hatutafurahi, hatutakuwa na furaha. Senior Dave and Fred, msitupee sisi majukumu mingi. Hizo pesa za bond, wale wanakulanga hizo mapesa ni yule anakushika na wakubwa ndio wanakulanga hizo pesa. So the moment umepeleka Bravo ndani, itakuwa kama majukumu yake imebaki juu ya fans. Na Fred, remember, Senior Dave's fans are very perfect fans. They help everybody. They help Senior Dave. They always help you, helping you paying rent. Ile pesa uliibiwa walikuchangia. They are good people. So you must understand what they are saying. You must understand that. I don't want a scenario whereby tutasikia tujui breaking news, Bravo anapelekwa court. Breaking news, inatakikana Bravo inatakikana bond ya kutoka. Anatoka anaenda wapi? Bravo, wewe ni mtume. Saa hii mtu akileta nyofu nyofu, piga ngoto. Nda! Piga ngoto, viboko. Ra! That's what you should do. Otherwise, let's meet to the next episode. Bye bye.